Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady ameweza kuposti hapa picha zake kama tano hivi katika mwonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, akiwa anatangaza simu aina ya Samsung. Tunafahamu anafanya kazi na kampuni ya Samsung, au sio? Kwa hiyo ameposti hizo picha katika mwonekano fulani safi akiwa kwenye brabas yake na ameramba suti yake safi, kitambaa kiko kichwani, pendeza by the way. Sasa kwenye comment section hapo ndipo kimbembe kilipo, kila mmoja anazungumza lake, ambapo hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz aliacha hapa, aisee, uchawi upo, ulozi upo. Anasema kwamba kama Diamond Platnumz bwana alimwacha huyu mwanamke, aisee, ameamini kuwa uchawi upo. Akaja akasema kwamba akili tu mtu wangu, akili tu mtu wangu. Akaja akasema pia kwamba akili mtu wangu, pia mtu wa kuchagua sana mwisho huishia sipo. Unaona bwana. So hapa anasema kwamba akili tu mtu wangu, lakini pia mtu wa kuchagua sana mwisho wa siku huishia sipo. Kwa hiyo watu wanaamini kuwa pale ambapo alipo Diamond Platnumz hapa mfai, pale ambapo alipo Diamond Platnumz ni ameangukia hapo kwa bahati mbaya, kwa sababu wanaamini kuwa mwanamke ambaye alipaswa kuishi na Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, lakini kwa Zuchu sio kweli. Watu wanasema kwamba ukiwa mtu wa kuchagua chagua sana basi mwisho wa siku unaangukia sipo. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema he did leave, kwamba he did leave, she left him. Hapa anamaanisha nini hapa? Labda alikuwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz hakumwacha Zari, bali Zari ndo alimwacha Diamond. Anasema kwa sababu Diamond Platnumz alimchiti Zari. Anasema kwamba anasema tunakumbuka kila kitu. Anasema kwamba mpaka Zari Boss Lady akaposti na ua. Yakaja akasema pia kwamba actually Diamond Platnumz ndo aliachwa after kucheat. Unaona bwana. So hapa manake watu wanasema Diamond Platnumz sio kwamba ndo alimwacha Zari, bali Diamond aliachwa. Na hii hapa hivi ni baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amemsaliti Zari the Boss Lady. Yakaja akasema pia kwamba mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Yakaja akasema pia kwamba I love you Zari Boss Lady. Anasema kwamba you look so mwa. Yakaja akasema the boss lady herself, kiboko yao. Kwa sababu kwamba mimi nakupenda sana jamani Zari, the most beautiful Zari Boss Lady, queen for life. Anasema kwamba I love you. Yakaja akasema super elegant Zari, wewe ni mzuri sana, beauty express itself. Yakaja akasema kwamba boss lady ni mmoja tu, naye ni Zari Boss Lady, kataa tuone wewe. Yakaja akasema pia kwamba beautiful Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba I'm from Kenya but I love you Zari Boss Lady. Yakaja akasema pia kwamba you are so perfect, mashallah mashallah mashallah, Allah zidi kukusimamia, stara ni nzuri sana walai, umependeza sana Mama T, Allah awatunze wewe pamoja na mumeo, ndoa yenu isiingie hasara yoyote. So ya hapo watu wanaombea aliyo mema. Kuna huyu akaja akasema kwamba kuna waungwana wanakojua pazuri sana, we imagine Zari Boss Lady hapo ana miaka sawa na Samia lakini bado ni mbichi. Yakaja akasema pia kwamba so beautiful. Yakaja kwa maana yake hapa inamaanisha eti Zari analingana na mama yetu Rais Samia. Du jamani, hapana bwana, Zari ni mdogo sana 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 kwa Samia. Zari ni mdogo sana kwa Samia. Huyu akaja akasema kwamba dada Zari, naomba milioni 1 tu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm here from German. Lakini kiukweli kwenye TV zote pamoja na radio wanapiga tu nyimbo zako. Jamani. Kwa hiyo Zari ni msanii siku hizi. Eti niko hapa German lakini kwenye radio Wanapiga tu wanapiga nyimbo zako, redio na TV wanapiga nyimbo zako. Haya, huyu hapa akaja akasema Matie rudi WhatsApp sasa, lile jambo letu. Zazi Boss Lady akaja akacheka tu akamwambia sawa. By the way huyo ni Kaifo Star, anaitwa ni Kifesi. Mimi nilikuwa nadhania maana ameiandika hapa Kifesi TZ alafu ameongeza nikasema huyo ni Kaifo. Sio ndio hivyo? Ni Kifesi. So anamwambia rudi Mama T, rudi Mama T, rudi Mama T, WhatsApp kuna lile jambo letu. By the way huyu Kifesi ni alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz zamani sana. Akaja akasema huyu Kifesi alimpenda sana Mama Tifa. Anasema mbona msifanye kazi pamoja? Akaja akasema pia kwamba Kifesi mtu pekee ambaye alimpenda sana na kumuelewa sana Mama Tifa enzi zile. Anasema much respect Zazi Boss Lady. Kifesi akaja akasema kwamba wacha ku spread wrong information I say. Wacha ku spread wrong information I say. Kifesi hapa amemjibu nani hapa? Naona comment hiyo ameifuta. Akaja akasema bora tu mwambie mama kwamba bora tu umwambie maana anajifanya kukujua kushinda unavyojijua. Akaja akasema pia kwamba na kuonaga Mbezi Beach sehemu fulani hivi, kama uliwahi kuona dada ana mtoto anakuangalia sana, basi ni mimi. Yakaja akasema pia kwamba na umekuza hiyo brand sio uongo aisee. Dukani mtu anasema naomba pedi au diapers za Zari. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ni mimi kabisa huyo. Kwa sababu kwamba na wanaziuza kwa sababu ya Zari. Kwa sababu kwamba mimi hata jina sizijui ila nasemaga za Zari napewa. Akaja akasema kabisa mimi mwenyewe jana nimefika namwambia naomba Zari chap, kwamba naomba Zari chap kidogo nikapewa.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.